Kisha mnaenda vote, lakini ukifikia ule wakati wa kampeni, you need us, our voices are louder more than you. Unashangaa siku hizi natuza wakati hata kwetu sichezi. Kwako nimekufa nikaoza kabisa, nakupenda till the end of time. Wish.
Naam, ni wakati mwingine tena nimekutana nawe mpenzi mtazamaji, ni Enrico Karisa hapa, hashtag tunasema sema na Enrico. Leo ndani ya The Hot Pan niko naye Master Kimbo aka The Street Major. Tutakuwa tunazungumza kuhusu mziki wake, mbona amepotea kwa game, alafu vile vile atakuwa anazungumza kuhusu challenges za maisha. Tunasema ndani ya The Hot Pan UNK TV, hashtag ni moja, sema na Enrico.
You are watching the Hot with Enrico Karisa.
Naam, hivyo basi one on one with Master Kimbo mwenyewe,
Au sio? The General Mkongo Sile the Master Kimbo, mtoto wa Sofia aka mtoto wa Naiza. Imekwisha hiyo.
au sio? Moja kwa moja hivyo basi, watu wengi sana wamesema nikiweza kupatana na wewe tuelezee kuhusu safari yako ya muziki, jinsi ilivyoanza na sasa hivi venye iko, challenges ni gani?
Kwanza nikianza sikuwa na challenge, because nilikuwa kupoa, nikakwenda studio na record, naenda shona, I had a team, Bad Masters, tukifanya mambo sote, alafu sikuwa mambo mengi ambayo eti natumia ushaona. So nilikuwa ni fresh, I had good times, kwa tuna pesa tengeneza giza hii mambo yanakuwa.
Watu wamenituma nije nikuulize, Kimbo umenyamaza sana, tuseme uliweza kuonekana wakati wa New Year ile perform live pale ile George Kithi Foundation pale Bwana Mbosso, lakini kutokea wakati huo mpaka sasa hivi hakuna goma lenye umetoa, hakuna mahali kwenye umeenda, uko kimya. Industry vipi na kupelekaje?
Sasa nikiuliza mimi kobe likiwa litulia huwa kwamba nini
Inatunga sheria.
linatunga sheria, alafu kimya kingi kina mshindo. Maana mimi ninavyosema, mimi kulingana na mziki wangu ninavyojua, sioni eti kama leo ndo naviacha ama naweza kuna mtu ambaye naweza mwachia, no, it's me, unaona, na mimi nitabaki kuwa mimi. Legendary one moja, au sio? Zingine zinakuja ni copycat, au sio? Kuna watu wenyewe wanatoka bwana mdogo na ni wakali ile mbaya, umeelewa? Mimi mwenyewe kiasi najua si mambo mbaya, lakini kisha vile vile we have to still to keep on moving, au sio? So issue ziko kibao ile kweli, lakini sio kwamba eti nimetulia kwenye game ama sifanyi kazi, no, bado nafanya kazi. Hata kuna EP moja hapo kwa J-Track hapo, gonga moja la EP yani. Kali. Mimi mwenyewe nikikwambia kali kwamba ujue ni kali, maana sijui utaikosoa wapi, sababu ni yangu mimi na mimi naijua na yanimaliza mimi mwenyewe, ambaye wewe si yako kama vipi. So kuna vitu vinakuja, sija stop kwa game, mchana sija stop kwa ni hasira tu, kufuga hasira tu that time yani, unajua mwanamuziki mwanzo master mwenyewe ni mfuga hasira. Mtumwa ni mwacha mila. Naweza niseme kama watu wanasema mpaka mimi nishakimbia, sijui nishachukuliwa nikapelekwa huko nikakimbia. Nakimbilia nini? Kuna nani anakimbia kushinda? Ayakimbie aje nani? Lakini mbali na hivyo, mimi husema leo nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Lakini pia kuna mambo ambayo huwa yako yanafanya nini zile siku zetu kama mastaa kama kila sisi wenye nyota kubwa kubwa, huwa watu wanazitumia na wanasafiri nazo wananchi yao. Sisi tuko tu biidhnillah, sababu ya Mwenyezi Mungu, sisi tuko na bado tunaendelea vile.
Lakini baada ya kuacha madawa ya kulevya, maanake unakuwa ulienda recovery, alafu sasa ukaachana na madawa ya kulevya, pengine ni nini kilichokuinspire mpaka ukasema ah, mimi kama Kimbo achana niache na
Kuwa na hasira, kuwa na hasira, hakuwa amechoka, hakuwa amechoka. Mbona nafika mahali kwamba alafu yani siku zote binadamu waambiwa usipoteze yani taji your image, sio na usipoteze, maana ukipoteza kuna watu watakufuatilia, watakufuata wewe, na kama wengi wa jamii wengi wanakufuatilia, sio baadaye oh, damu ndio muona mvamili nguo ya balaa balaa nini na nini, lakini kisha kuna watu ndio wanaingiza na mtindo wa nguo, sio. So yani mimi nilikuwa kuna hasira ukawa mimi kila mahali nikifika hakuna mtu anatatiza na afinika karibia wote kwenye show zao, ushaona. So wanado kwa nini wacha Tulie na nionyeshe what I'm capable of or what I'm made of. Hata sijui hawenyewe.
Wow. Pengine ukiambia mafansi wako wale ambao wanakusikiliza hivi sasa, pengine waambie ni nini kilichokuhimiza, unaona, uweze kuimba ile gospel yenye uliimba kuhamasisha kupitia muziki wako.
Mimi by the way, mimi nasoma dini. Sasa gospel zinakuja sababu naona gospel yake ndio wanaweza mix wakachanganya kuwapiga muziki hata watu wanacheza sababu kuna Yesu.
Yeah.
Lakini sasa kwenye Qur'an hakuna hiyo kule sana. Hii kipaji nilipewa mimi nafikiri ni Muislamu kwa sababu ndio kasema. Lakini sasa na pia na dunia na pia basi na yule ibilisi. Haya tuimba huku, lakini gospel bado yule jamaa kunifuata lesha kitaka tuimbe kuhusu gospel, maana ni gospel kwa kuna shabiki mmoja. So mimi nilifeel vile, alafu mimi kwenye gospel huwa siongei kwamba Yesu ni Bwana ama nani, mimi husema Mungu tu, muimba ulia na Mungu kwa mazima. Sasa utaangalia wewe ni gani wewe, inamaanisha ya Kristo ama ni Islamu, lakini gospel mimi naimba Mungu peke yake, nijua Allah. Siimbi pale sababu ya Bwana Yesu wewe basi zangu mimi kwenye gospel Mungu.
Ukitazama ile kamera pale, tunasema hashtag ni moja. Pengine una mipango gani ya baadaye katika muziki wako, maisha yako yani?
Let me release hii EP. Nikisha release EP, nikishafanyia launching fresh vizuri, I think you guys are gonna miss me. Yeah, 'cause I have to travel. Natakana niondoke yani. Nataka wapate kule kule ambako waliko. Nasemekana do kama hayaanguki kuhusu. Na Kilifi hii nyote mnanijua vizuri. Na ule uwezo uko nao pia nyote mnamjua. So haina haja hata niwangoje hapa hapa. I'm taking the music to their places. Yeah. I'm taking the war to them. Unaelewa? Hivyo ndo namaanisha. Muziki unaopeleka huko. So they must be ready. Yeah, 'cause I ain't fucking kidding. Mimi si mtoto mimi, alafu ndo najiaminia kabisa.
Pengine uangalie ile kamera tena pale, kuna kijana ambaye saa hii ni yule chipukizi, anataka kuchipukia muziki wa rap na anakuja kwa kasi sana, lakini hana ile support. Pengine ungependa kumadvise?
Sasa mimi sometimes kuna session na sa studio na rekodi inshallah. Wala mnataka turekodi na rekodi inshallah. Naliweka. So ni vizuri mwanzo kwa pale I'm willing to open a school of music, because kile kitu Mungu alinipa sifai kubaki nao peke yangu. Hata kuondoka kama sasa who's gonna be there? Watakuja na nini, atakuwa huwa na something kitu kidogo waondoke hivyo, lakini the real king, where is he? Where will he be? Unaona? So kile kitu mimi nataka naomba yani wale machipukizi wasife moyo, maana kama wana time wanaweza kuja hapa. Hapa tuko baharini, hapa barani Mamtoni, bichi letu hapa chini beach na ukiona hapa kwa KJ hapa, na mimi niko na KJ. So yule chipukizi yote anaweza kuja hapa na tutafundishana maili matatu, sio? Nataka ni mimi by the way, songwriter, naandika ngoma karibia watu wote. Watu wa mimi do kisha vile vile naweza kufundisha how music goes, hivi na hivi na hivi, fanya hivi na hivi. Naweza kufundisha mpaka jinsi ya kutunga na kupanga vina na kuvitambia vina, ushaona? Lakini that's my secret. Lakini sasa nimeamua kwa yani kuipeana pia kile kitu ambacho nilipewa. Kwa nini
Yaani unaipeana kama zawadi.
mazawadi kwa watu, na yule ambaye atakuwa ananisikiza ananielewa, the bad masters yenyewe nilikuwa nao, kuna kama mwanangu yani kutokana na ile training ambayo nampeleka mwisho kwa anakuja kama mimi na kama mimi. So I'm a very good teacher, full package music. So I'm good. Kwa hivyo kama vipi kwa wale machipukizi, hata never mind, msikika muziki unapiga kutoka mbali sio wenyewe. Haikuja hivi hivi tu rahisi, lakini yote inawezekana. Kama pia mtapata time pia kunifikia hapa, tutakuja ongea sana. Pia mwana wetu Eriko hayupo, basi sidhani kama kuna vinywaji hapo tunaweza kunywa.
Kuna interview moja uliweza kuhojiwa na ukasema kwamba kama kwenu hautuzwi utaenda tuzwa kwao. Je, pengine ulikuwa unamaanisha nini? Maanake tunaona hapa Kilifi watu wengi sana wanakupenda, lakini sasa hakuna ile yenye umetuzwa.
Ni story ambayo naongea, lakini ni ndogo ganji, hawezi support. Shona. So kama sasa wanashangaa mimi mwenyewe natuza wakati kwetu sichezi. Elewa? Huo hiyo huo mzaliwa kwa Shona. Nimekubali waniwezi. Mimi ndo baba yo mlezi. Nimerudi kamani swalienda na huo mchezi. Nimedama kama mwezi nasema nimego crazy. Unashangaa siku hizi natuza wakati hata kwetu sichezi. So sikumaanisha eti nitakwenda tuzo. Nawamaanisha kwamba wanashangaa sasa ina tuzo wakati kwetu sichezi. Au sijafikia huko lakini nitawafikia. Watanituza. Eti mcheza kwao ndo kutuzwa peke yake. Huyu atakuwa si mchezaji kwao na watamtuza.
Kuna juzi juzi hapa tuliweza kumwona Mheshimiwa Gavana akiweka kikao na wasanii na hatukuweza kuona picha yako pale. Je, ilikuwaje na pengine ulifeel vipi wasanii walipoitwa lakini mkongwe hayupo?
Sasa waweza jiuliza kwa nini mimi naweka tu sawa, mimi hata sina wewe. Kwa ile yangu ile riziki yangu. Kama sasa hivi pengine ukiuliza sana atakwambia dola. Kimbo mwanzo hana simu kwa tamhitaji. Wewe unipata huko nipate. Kisha namba yangu ni ile ile. Lakini kitu cha kwanza kwa hana simu. Yaani kama back there. Kwa nini wasinishtue? Hebu niambie. Katika wasanii wa Kilifi County. Kilifi County mwanzo ukiangalia Kilifi mwanzo yenyewe atakuwa itambulika. Au the one ambaye ni exclusive. Sasa nakwambia mimi ni legend. Mimi nimefanya muziki ukakomaa hapa Kilifi. Ushaona? Si kote na mpaka huko akawa nakoma na sio kuna talanta Kilifi. Mwanzo mamtoni. Ushaona? Food and the bad master. Hapo sasa ndo itakujaje ndo wasanii wa Kilifi wameitwa lakini Kongo ya tunaona nini hapo? Ni ubaguzi ama kuniogopa ama kwamba ni ndo nisifikie ni malengo ambayo wanataka. Na mimi
Tukiachana na hilo swali, unaona, uliweza kukaribishwa kwenye mkao wa New Year na gavana kule sehemu za Mtwana Malindi, lakini ukakataa mkao ule ukaja kwa George Kiti hapa. Je, kuna beef baina ya wewe na gavana?
na kitu ambacho kuongea kuhusu kitu ninakwambia yule, yani kama ndugu yangu, alafu pia ni best yangu yani sana sana sana, yani George Kiti yani katika watu wote, lakini ni mtu ambaye ni bwagi, yani yanielewa katika hali zote, yani Mungu amzidishie.
Kimbo, wewe hapo una simu mbili sasa hivi, Airtel na Safaricom. Pengine kuna Echo 254 ameweza kukupigia na Susumila ameweza kukupigia, wote kwa pamoja. Simu gani ya kwanza pale
Ile itakayekuwa iko mbele ndio tutashika.
zote zimepigwa?
Zote zimepigwa sawa, lakini hazikuwa zimepigwa itakuwa siku iko hapo iko hapo, sio ile itakao mbele ndio tutashika. Sasa sina na nitaongea naye huyu nikiwa namwelewa ndio tunaenda na poa fresh, na nitamwambia do ngoja kiasi, naongea na fulani hapa nishtue, lakini pia hata sijui naweza ongea naye mpaka amalize maisha yake. Sasa mimi namshauri
Wewe kama msanii mkongwe hapa Kilifi, je, unaona ni msanii gani music secular ambaye amebobea sana,
yaani wako kibao, mtaja huyu yule mwingine asikie vibaya.
mwenye amekuinspire anasema sasa hii basi, yani huu mwezi ama huu mwaka wacha nichague huyu msanii the best?
Wako wengi, unaenda kwa mahitaji watu na wako kuna watu wanaimba, kuna watu wanaimba, lakini watu hawajui kule mashinani.
Niko naye Master Kimbo mwenyewe hapa, tumeweza kutulia tupige maswala mawili matatu, na pia vile vile anaongelea kuhusu maisha yake. Anasema kwamba maisha yake ameweza kubadilika, si kama pale kitambo, lakini saa hii anasema kwamba mcheza kwao kutuzwa, lakini yeye akiwa hatatuzwa kwao, hata huko kwingine pia ataweza kutuzwa. Basi Master Kimbo mwenyewe, Umeteuliwa kuwa jaji mkuu, maanake naona saa hii kuna wasanii wanakuwa ma chief guest, unaona, na kuna baadhi ya wasanii ambao unaweza kutakikana.
Yeah.
Uko na Mwenye Muzi, uko na Simba Zee, uko na Tricks na pia vile Echo, wale wote wameweza kuperform, lakini kwenye akili yako wewe pale unaenda kama chief guest, lakini unasema msanii bora ni je, ungeweza kumpatia tunu ya zawadi gani?
Wangenitatiza hiyo patio ningepeana kwa mwingine.
Usi,
Sababu wote wanangu, alafu pia na anajua wote uwezo wao, uwezo alionao huu si uwezo alionao huu, na huu anaweza nao si anaweza nao huu. So mimi naona watanitatiza kulingana na wajua fresh mimi kutokea chini mpaka sasa hivi wadogo zangu wale, ushaona? Na nikisema nachukua huu na cha huu haitaenda fresh. Ushaona? Mbali na kwamba ni maana wote wakali, uongo, wote wakali. So mimi nitapeana na chagua chagua ni nini? Mimi acheni nikae kijana. Atakayechagua yeye hasa, maana wote wakali. Ushaona?
Tukitamatisha interview ya kwetu pale, Disemba inakuja sana, festival season ni nyingi sana, ni moto. Je, umejipangaje katika muziki wako na pengine ma live concert?
Mimi nakwambia kuna kitu ya Disemba ifike. Disemba ifike. Lakini kitu nataka tu kuuliza. Hebu ache ifike Disemba alafu tuangalie ni ngapi watajihusisha. Sinakwambia these people are scared of me, but they must be scared of me. Yeah. Jenerali huyu bwana. Nitashangaa vidishi watu wakapiga nako hao wakaenda hao. Tunaacha hapo kwa mkono. Lakini still live my fucking life. Niko poa. Lakini nasi the festivals zinakuja na mimi na hakika naambia atakayekuja nitafunika, bora ni huku mitaa hatoshi, watakaokuja nitafunika, wataka wataki ni hivyo. Na nikienda huko kwa pia mimi nitafunika huko. Unaona? Wengi walitry bwana, lakini hawawezi. Kila anayekuja Kilifi kuja kwa collab atalala, atalala lazima, atalala.
Pengine ushauri wako kwa national government na county government kupitia music industry unaambia nini?
Wasisahau kama kuna watu na watu wana vipaji wanaowapatia, yani amazing sana. Na mtu kama yule once unamsahau ama unamwacha, unatia fikra mbaya. Fikra mbaya sahihi sana sana ni kwa vijana. So mimi ningekuwa nao kuongea nao sahihi, ukiongea ndio kuna ukiangalia kama hata kaunti zingine za wenzetu mpaka nchi zingine wanapromotiwa mziki, kuna ministry yake. Kwa nini hapo isiweko bwana hapa Kilifi? Like we support people, mchakazi kutengeza vijiholi watu harusini, maoni huko sijui wapi nani, yani hivyo vitu hivyo. Kwa nini sisi kama sanaa kama wanamuziki mnatusahau? Sasa hii chipukizi yule watoka anatoa ngoma yake sasa hivi imeenda perform wapi mpaka watu wamsikie. Kuna klabu fulani fulani fulani, watu wakamsikia. So msitusahau. Sababu kisha mnaenda vote, lakini ukifikia ule wakati wa kampeni, you need us. We speak louder, our voices are louder more than you. Hamwezi. Sisi na sauti zetu zinatembea, zinatembea, zenu hazitembei. Once ikisikizwa hapa, ikionyeshwa leo kwenye news imetoka, kesho utaiona tena. But mine will live forever. So nyinyi mpaka nyinyi mpaka sisi, lakini mbona mnatusahau? Haifai mtusahau kabisa, haifai mtusahau. Ya kwa sisi, yani mimi naambia nyinyi bila sisi hiyo ndio. Ungana ukiitisha hata mkutano wako sasa, you need people and audience. Utaenda tu asikie ma tourist huko ama wakimbiaji waje, utatafuta wasanii na wasanii wataita all kinds of people there, wote wataitwa pale, wote sababu nani msanii. So please msitusahau, kama hii kitu itafikia mtaiona, basi please zingatieni. Mi hapa vile vile tu Jenerali Mkongo Sidende Master Kimbo, mtoto wa Sofia, aka mtoto Nice.
Hivyo basi ni Master Kimbo tuko naye, tunasema hashtag ni moja, anasema wanasiasa na pia vile vile county government na government kwa ujumla isiweze kusahau wasanii, maanake wasanii wameweza kuinspire politicians wengi sana, lakini sasa wameweza kuwasahau ile wakati ambao kampeni umeisha. So we kama ni mwanasiasa, zingatia maneno ya jenerali, baba mlezi wa wasanii wote hapa Kilifi County. Hivyo basi Kimbo, tukitamatisha interview za kwetu, Mashabiki uko nao wengi wanakufuatilia kila siku, yani unapata mashabiki wapya wanakuja wanalilia Kimbo, sawa, Kimbo umepotea. Je, mashabiki kama wale wengine sasa hivi yaweza kuambia nini UNKT?
UNKTPK. Mimi nataka tu mwambie tu wasi lose hope kama vile mimi mwenyewe sija lose hope. Sababu mimi bado niko na bado nitafanya muziki mpaka na sielewi lini. Na kuna siku nitakuja wabwaga, siku nitakuja tu kwa nini Kimbo hivi? I'll make sure you're happy. I'll make sure you're very proud of being Master Kimbo's fan. Hiyo kitu na guarantee yani. Hakuna siku utakaa uwe na haya useme kwamba leo wewe si shabiki wa Kimbo. Kwa sababu I'll make you proud. Hivyo ni kwa hivyo basi. The talent lives within me. Wallahi.
Hivyo basi wacha
Alafu tuko pamoja. Si mind. Na usisahau kushare bwana kwa mimi kwa channel yangu General Kimbo TikTok, haya YouTube ni Kimbo Omar. Haya Facebook tuko na page ya Master Kimbo Barefoot. Please subscribe, share, follow. Hivyo hivyo ndo tunapromotiana kabla tujakutana.
Hivyo basi tunatamatisha interview za kwetu nikisema asante sana kwa kuungana na mimi dakika 30 zako pale. Tumeweza kumfuata Master Kimbo na kupiga stori mbili tatu kuhusiana na safari yake ya mziki na vile vile changamoto zake za maisha. Ni mengi ambayo ameweza kuyasema, mengine analiza, ila kama wewe shabiki yake ambao unaweza kumpenda, mfuatilie pale kwenye social media zake, alafu vile vile itakuwa mchoyo wa fadhili usiponifuatilia mimi kama kwenye social media za kwangu,
Yeah, Jenerali au sio? Anapodondoka utadhani ni matone ya snow. Kiuno kata na shoka na mwendo wake slow, ila naicheza poka moja pina ndombolo umekoka jonjoloka singefall before anapong'ata Yesu macho naporembua azizilaiza ke hips na kipini kwa pua naturali ya kistingo wala pende jichibua mindo DJ wa kuspin thug love ya kichwa kosa kwa siri za kinyondo akinani wote penda anakuja kukata msondo jenerali kupenda this is a skill someone yani kudevera kudenga moto mingi kikombe ya domi silenda kuli kichuna kisura mdomoni pozi lake toothpick ameteka yangu medula kukosa meno fritz and that's it generali au si yani take mazaa yangu nifikishe climax fast picnic twende zetu damu matanuzi 24/7, it's like tuko heaven nilipokaa msikutesa kwa zamu. Ah, nilipenda japo tandam joka mbaya kwangu kibi na tudhani museum nikachonga la kufanana na wesa na so sexy kumbile baveta na tabasamu. Ah, hiyo ngoma inaitwa Bold and Beautiful. Eh, ukitafuta kwa page yangu utaipata hata YouTube. Master Kimbo Barefoot utaipata hapo, sio? Chorus yake inakwambia she's the bold and beautiful woman I've ever seen. Acha nibaki kuwa sina kakupenda ni simu kwako nimekufa nikahoza kabisa, takupenda till the end of time. She's the bold and beautiful woman I've ever seen. Acha nibaki kuwa sina kakupenda ni simu kwako nimekufa nikaoza kabisa, takupenda till the end of time. Wish.
au sio? Hivyo basi tumekuwa naye Master Kimbo hapa, tumechill kabisa kupiga story mbili tatu. Hivyo basi nasema waweze kutufuatilia pale kwenye mitandao yetu ya kijamii na pia vile vile uweze kuinspire wale wasanii wote ambao wanaweza kutoka kwenye his industry. Niite Enrico Karisa, hashtag tunasema sema na Enrico. Hii ilikuwa The Hot Pan ndani ya UNK TV. Tulikuwa naye mgeni wetu Master Kimbo, na sio mwisho mazee. Master Kimbo akiweza kutoa ile EP yake, tutakuwa tuko naye guu moja guu pili mpaka tuweze kuifikisha kileleni. Asante sana kwa kufuatilia, vile vile salia na Mwenyezi Mungu. Cameraman wetu alikuwa na Sif the photographer, I say.
Enrico Karisa, capturing the greatest moments of life.